Tandika vizuri Abbas Mwamba huyo mwenye dread akiwa na bukta nyeusi pamoja na gloves zake nyeusi. Ni fight imeanza, namna ambavyo mabondia wote wamejiandaa, na nikitazama stance naona kuna mmoja anatumia southpaw, kwa maana kwamba za mguu wa kulia mbele na jabu yake ndio right yake, na ameitumia vizuri jabu yake katika hizi sekunde za mwanzoni. Yes, wote wanaonekana wametrain. Wote wanaonekana wametrain kwa Hamadi Haji. Katika hizi sekunde ambazo nimemtazama huyu Hamadi Haji, kwa maana red corner, maana kwamba akili nyingi changanya na nguvu kiasi, anakuwa anaonyesha mchezo mzuri, na wote ni mabondia wa kutembea. Nimependa mpaka sasa hakuna bondia ambaye anasimama. Yes, kamtongoza vizuri Abbas Mwamba. Amekuwa akianzwa yeye mara kadhaa, anasubiri mashambulizi yaweze kuanza ili aweze kuyajibu kutoka kwa Saidi Haji, na Saidi Haji amepiga combination nzuri sana. Main card yetu usiku wa leo ni round 8, itakuwa ni welterweight kilo 66. Pambano ambalo linaloendelea sasa, hii ni raundi ya kwanza na huu ni uzani wa lightweight kilo 63, pambano la raundi 6 kati ya Hamadi Haji dhidi ya kupitia Spice Media mubashara kabisa unapata matangazo haya kutoka hapa Nanga Hotel maeneo ya Paje visiwani Zanzibar, pia kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Nikwambie kile ambacho unachokiona hapa ni mubashara kabisa, burudani aina yake, ukumbi umetulia na ukiwa unatazama ngumi, ukiona mazingira yametulia, ni tulivu, ujue kabisa hilo gloves zinapishana, mikono inapishana, watu wanapigana. Ukisikia mayowe mengi ujue kwamba bado yes, namna hiyo wote wana akili ya kupanga ngumi. Nimependa head movement ya Abbas Mwamba, lakini unapofanya head movement na ngumi, kwa maana ukitoka unatoka na jabu ama right ukitoka yes, round ya kwanza imetamatika. Wasira Nasro.
Kabisa, raundi ya mwanzo ambalo inawakutanisha Hamad Haji dhidi ya Abbas Mwamba katika uzito wa lightweight, katika uzani wa lightweight uzito moja kwa moja kabisa na moja kwa moja kabisa pambano hili ambalo tunalishuhudia kabisa.
Naam, fight inaendelea, ni raundi ya pili na kona zote zikiwapa maelekezo mabondia wao, lakini nikukumbushe tu Steven Leonardi atapanda hapa, bado hajapanda, lakini pia nikwambie namuona Mkojani yupo katika kona ya Haji kwa ajili ya kumpa maelekezo zaidi kulingana na mpinzani wao, kwa maana Abbas Mwamba namna ambavyo anacheza, lakini pia nikwambie akiendelea kupata maelekezo kutoka kwa masekandi wake. Raundi moja ya katika mapambano ya wanaume, lakini kwa upande wa wanawake raundi moja ni dakika 2. Naam, huyo ni Abbas Mwamba mwenye glove nyeusi, bukta nyeusi, ring boot nyeusi. Haji ni huyo mwenye glove nyeusi, bukta nyeupe yenye ufito wa blue pamoja na ring boot zake nyeusi zenye nakshi nyeupe. Kuonya kwa sababu sio ngumi, imekuwa kama kofi, kama anashindilia kitu ambacho si busara na haifai kupiga kwenye utosi, japo mwamuzi kama binadamu inawezekana amepita ama right hook imetua vizuri sana, na kulingana na stance yake, jabu yake ambayo anaanza nayo imekuwa iko powerful zaidi. Yes, Mwamba anatakiwa kuwa kila akienda anakutana na ngumi. Yes, kakutana na right nyingine, amemtisha na jabu, amepiga right vizuri, piga nice combination vizuri, amesimama, ameweka mguu wake ndani. Tazama Mwamba anapiga huku akinama, kuna muda anakosa. Haji anajitahidi kuweka mguu wa Abbas Mwamba nje, kwa sababu akiweka mguu wa mpinzani nje anapata nafasi ya kuweza kuanza. Kuna ngumi anakosea na mwamuzi amekuwa anajisahau kumkumbusha. Na Abbas Mwamba anatakiwa kuinuka kwa sababu ulingoni anapaswa kujibu mashambulizi. Amewekwa kwenye kona, amempiga kabali ili aweze kupumzika, na mwamuzi anawatenganisha na kuambia sasa huu ni wasaa wa kuboksi na si kupigana. Mimi naitwa Somba, mwenzangu ni Wasira Nasoro.
Kabisa, kitu ambacho najiamini sana kwenye pambano lake, ambapo pia hapo tunashuhudia kwamba kwa upande wa Abbas Mwamba hajikingi chini
Umesema
kingi 3 4 5 6 7 Mwamuzi anamuhesabia
Hasira alikuwa unasema kwamba hajikingi na kuto kujikinga imesababisha aweze kutazama ngumi ambayo amekutana nayo iliyompeleka chini. Amepeleka jab na right zote amekosa. Amia ngumi ya kulia ya Haji imekuwa ni hatari. Ahmad Haji amekuwa na panchi nzuri sana ambayo iko heavy kwa upande wa jabu yake ambayo anaanza nayo ndio right kwa kuonyesha mwamba, na mwisho wa siku fight imetamatika kwa technical knockout. Tusubiri sasa kile ambacho MC na mwamuzi atatuambia, lakini fight imeisha mapema. Main card kuna nani na nani bado hajapanda.
kabisa kuelekea kwenye main card. Mabondia ambao mpaka hivi sasa hawajapigana ni mchezo, ni pambano kati, ni pia vile vile ni katika uzito wa super light, lakini pia vile vile tukamsikilize MC Mudhakiri Simba akizungumza na akitaja
Wageuze katika TV.
Hamadi Coulibaly amefanikiwa kumknock down mpinzani wake. The winner is from red corner by knockout. This is knockout and the winner is Hamadi Coulibaly.
Oya, nione makofi hivyo, nataka nione makofi hivyo. Oya wanangu wa keke, Una force kunijua alafu unazingua, kwani boya vipi? Kwani we kweli maisha yangu yananisumbua, hela ya kwangu sitaki unishauriwe. Mimi nilishatoka loko kitambo, yani kama ubishubishi kwenye mambo. We ukileta umbusi njoo tukufanye wa.
pambano hilo, ikiwa ni pambano la 9 ambalo nalo pia linakamilika vile vile kwa Techno Knockout, ambapo akitangazwa kuwa mshindi kwenye pambano hili dhidi ya Abbas Mwamba, pambano la uzito wa lightweight la raundi 4. Lakini pia vile vile kuelekea pambano hili bado mapambano mengine ambayo hayajapigwa mpaka hivi sasa, ni jumla mapambano 9, na moja kwa moja kabisa tuelekee kwa